Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Nilikuwa najaribu kuzungumza na baadhi ya wadau mbalimbali kwenye mchezo wa masumbwi na wakiwa wanajaribu kumdiscuss sana Fadhili Majiha namna ambavyo ametengeneza rekodi kubwa ambayo inasemekana amevunja rekodi ya Hassan Mwakinyo. Na ni kweli Fadhili Majiha amepata nafasi ya kuweza kuvunja rekodi ya Hassan Mwakinyo kwenye kipengele cha nyota. Yeye amefikisha nyota 4.5, wakati wa Hassan Mwakinyo alikuwa amebaki kwenye nyota 3. Sasa nataka nikusogezee sababu tano za kuweza kukubali ya kwamba Hassan Mwakinyo bado ataendelea kuwa namba 1 katika taifa la Tanzania. Na hizi sababu tano ambazo nakusogezea hapa, wewe pia utaniambia kwa upande wako unadhani ni sababu ipi ambayo inaweza kumshusha Hassan Mwakinyo na kutokukubaliana na hiki ambacho nakuelekeza mimi cha kusema kwamba Hassan Mwakinyo ni Tanzania 1, kwa sababu mjadala umekuwa mkubwa sana na wengi wakiwa wanajaribu kunitupia maswali mbalimbali na kunirushia baadhi ya maneno, lakini nimeona bora niliweke wazi ili watu waweze kufahamu na kuwekea rekodi za Hassan Mwakinyo, lakini pia nakupa sababu hizi tano ili uweze kufahamu hiki ninachozungumza ni kweli ama si kweli. Sababu ya kwanza kumuita Hassan Mwakinyo Tanzania 1, Hassan Mwakinyo ana rekodi ya kucheza na mabondia wenye viwango vikubwa katika ulimwengu wa masumbwi, hasa hasa kutoka mataifa mbalimbali. Yes, Hassan Mwakinyo amepigana na mabondia ambao wana rekodi kubwa kidunia. Nitakupa mfano na lakini pia nitakupa na rekodi ambayo aliitengeneza Hassan Mwakinyo. Pambano la mwaka 2022 Hassan Mwakinyo mwezi wa 9, nakumbuka tarehe 3 alipata nafasi ya kupanda ulingoni nchini Uingereza kwenye pambano ambalo alipoteza kwa kupigwa technical knockout. Hapa Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kupanda ulingoni na bondia ambaye ana rekodi kubwa kidunia, namzungumzia Liam Smith. Kwanza ni bondia ambaye ana nyota 5 mpaka hivi sasa kwenye division ya middle, anashika nafasi ya pili kidunia kati ya mabondia 1540. Wakati huo katika taifa la nchini Uingereza akishika nafasi ya pili pia kati ya mabondia 109. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa aliyeweza kucheza na Hassan Mwakinyo mwaka 2022. Wakati huo Liam Smith akiwa na jumla ya mapambano 38 akiwa ameshinda 33, amepoteza 4 na kutoa sare pambano moja. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana rekodi kubwa za kidunia, bondia mwenye nyota 5. Kama kuna bondia yote ambaye alipata nafasi ya kucheza na bondia ambaye ana hadhi ya nyota 5 katika taifa la Tanzania, tutakutana kwenye comment. Mwaka 2018 Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kupanda ulingoni na bondia Sam Eggington, pambano ambalo pia liliweza kumpa hadhi kubwa Hassan Mwakinyo ya kusogea mpaka kufika nyota 4 na kuwa nafasi ya 14 kidunia kwenye division ya super welter. Hassan Mwakinyo amecheza na Sam Eggington, pambano ambalo walikutana mwaka 2018. Nakumbuka lile pambano ndio ambalo limetengeneza rekodi kubwa ya Hassan Mwakinyo mpaka kutinga Ikulu. Kwa hiyo huyu Sam Eggington rekodi zake ni kubwa, hana rekodi ndogo hata kidogo. Ukiangalia kwa sasa kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec ni bondia ambaye ana nyota 3.5, wakati huo kidunia kwenye super welter akishika nafasi ya 19 kati ya mabondia 1999. Wakati huo pale nchini Uingereza akishika nafasi ya 4 kati ya mabondia 130. Kwenye mapambano amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 42 akiwa ameshinda 34, amepoteza 8, akiwa hana sare hata moja. Kidume huyu Hassan Mwakinyo aliweza kupata nafasi ya kucheza naye na tukawa tumeshuhudia Hassan Mwakinyo akifanya wonders kubwa kwa kumchapa kwa matokeo ya technical knockout. Huyu Sam Eggington ambaye alimpa nafasi ya Hassan Mwakinyo kuweza kupaa kidunia, of course ukiangalia kwenye rekodi kwa upande wake ni bondia ambaye ameshinda mataji mengi sana. Ana ubingwa IBO kwenye World Super Welter, lakini pia ni bingwa WBC Silver kwenye division ya middle, bingwa pia wa IBF International kwenye Super Welter. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana rekodi kubwa na lakini pia ana mataji makubwa tu ambayo aliweza kuyashinda kwenye mchezo wa masumbwi. Ukiangalia rekodi yake inatisha kweli kweli, lakini Hassan Mwakinyo alipita naye na akaja akapata matokeo ya ushindi mkubwa ambao uliweza kumtengenezea legacy kubwa sana Hassan Mwakinyo, kumpandisha viwango vya kidunia. Hassan Mwakinyo alicheza na bondia Julius Indongo, bondia kutoka pale taifa la Namibia, bondia ambaye pia ana rekodi kubwa tu kidunia, lakini kwenye pambano hilo Hassan Mwakinyo aliweza kuibuka na ushindi kwa kumpiga technical knockout. Mambo yako hivyo ukiachana na mabondia wengine ambao wakali tu ambao Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kuweza kucheza nao kama vile akina Sergio Eduardo Gonzalez mwaka 2019 aliweza kukichapa naye pale Nairobi nchini Kenya.
Alicheza na kina Joseph Carlos Paz, Mayra Antonio, bila kusahau kichapo alichokutana na bondia kutoka pale Moscow, Lendrash Akpian. Kwa hiyo rekodi inambeba hiyo ya kuweza kucheza na mabondia ambao wana rekodi kubwa kidunia, Hassan Mwakinyo number 1. Sababu ya pili Hassan Mwakinyo kuwa champions number 1 katika taifa la Tanzania, aliwahi kufika nyota 4 na amedumu kwenye nafasi hiyo ya kuwa na nyota 4 tangu mwaka 2018 mpaka tunakuja kuikuta mwaka 2023 ambapo Fadhili Majiha anakuja kuvunja rekodi ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo ni bondia ambaye kwenye hadhi ya nyota 4 aliitengeneza kwa muda mrefu sana. Tumshukuru Fadhili Majiha amekuja kuivunja hiyo. Sababu ya tatu Hassan Mwakinyo kuwa Tanzania 1 kwenye mchezo wa masumbwi, of course dashboard yake iko vizuri. Ni moja kati ya mabondia ambao wamepoteza michezo michache tofauti na mabondia wengine ambao wanashindanishwa kwenye level ya kuwa na rekodi kubwa katika taifa la Tanzania, ambapo Hassan Mwakinyo mpaka hivi sasa ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 24 akiwa ameshinda 21, amepoteza matatu, akiwa hana sare hata moja. Yuko division ya super welter, bado akishika nafasi ya kwanza katika taifa la Tanzania kati ya mabondia 28, japo ni bondia kwa sasa ana nyota 2, lakini anashika nafasi ya 106 kati ya mabondia 1919 kwenye division ya super welter. Sababu ya tatu Hassan Mwakinyo kuwa champions number 1 katika taifa la Tanzania ni bondia ambaye brand yake ni kubwa, ambayo kwa sasa anampa nafasi ya kuweza kupigana na mabondia wenye hadhi kubwa. Hata mapambano yake unaona namna ambavyo unapaswa ujipange kwenye kuwa na mpunga, anatakiwa uwe na mpunga mrefu ili uweze kumshindanisha Hassan Mwakinyo na bondia mwingine. Kwa hiyo unaona namna ambavyo amejenga brand yake na kuweza kutengeneza soko kubwa katika mchezo wa masumbwi. Sababu ya nne ni kufika nyota 4 na kutengeneza heshima mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania. Tumesikia baadhi ya mabondia wakikiri wazi kwamba Hassan Mwakinyo ni moja kati ya icon katika taifa la Tanzania kutokana na namna ambavyo ameuswitch mchezo wa masumbwi kuwa wenye hadhi na watu kupigana kwa viingilio vikubwa. Ukikumbuka vizuri, Abdalla Paz wa Paz alishawahi kukiri na kusema kwamba tumshukuru Hassan Mwakinyo kwa sababu yeye ndio alianza kupeleka mchezo wa masumbwi kwenye kumbi mbalimbali kubwa hizi ambazo watu huwa wanafanyia matamasha mengine kama vile Leaders Club na maeneo mengine. Dullah Mbabe alishakiri jambo hili. Sababu ya tano Hassan Mwakinyo kuwa number 1 katika taifa la Tanzania ni moja kati ya bondia ambaye anaongoza kuwa smart. Ukimwangalia mavazi, yuko smart, yuko smart pia hata kwenye kujitangaza. Ukiangalia hata pia kwenye matumizi yake ya mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye unaona kabisa anatengeneza nafasi ya kuaminika. Hapa nazungumzia namna ambavyo unaweza ukawa rahisi hata yeye kumpata na kumfahamu pia. Lakini pia yuko smart hata kwenye swala la maamuzi, kwenye mambo yake ya msingi. Unaona ni wazi mtu ambaye hakubali kuona jambo lake linaenda hovyo hovyo. Atasimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa, na sio mtu ambaye anakubali kuyumbishwa mawazo yake na kile ambacho anakiamini, hasa hasa katika njia iliyokuwa sahihi zaidi. Achilia mbali na rekodi ya kuingia Ikulu mwaka 2018 baada ya kupata matokeo ya ushindi katika taifa la Uingereza. Kwa hiyo hizi ndio sababu tano ambazo nimekusogezea kuhusiana na Hassan Mwakinyo kuwa Tanzania 1 katika mchezo wa masumbwi. Kama kuna ya nyongeza au unapingana na hiki ambacho nimekusogezea hapa, tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Sasa kifanya jab jab. Umeona? Toa kile mashine hiyo kazi. Apige, unanipiga hiyo. Hook, right hook. So kwa hivi. Maana mkono wako kuna ofesi. Okay. Mimi sitoki lakini kaa hapa nikipiga. Nianze na hivi.
Kwanza jab jab.
Jab jab.
Oh, hiyo nataka kupiga maana yake. Maana kama anapigana na gani apigwe.
Kwa mimi sianze.
Unaweza kama usiame, lakini yani na mimi ndo naitengeneza akili yangu.
Okay, sawa.
Mchezo, unaona?
Sawa.
Kwa sababu mara nyingi unapokuwa sio kama umemkwepa umwache, unakuwa umkwepe ili upige.
mwenyewe anajua kama wewe
Kwa kama umemkwepa mtu kakaa, uruhusi kupiga mgongoni, lakini una uwezo wa kupiga.
Piga tu. Jab jab
Kwanza sasa kifanya jab jab. Umeona? Toa kile mashine hiyo kazi.
Apige,
unanipiga hiyo.
Hook, right hook.
So Iko hivi.
Tap.
Maana mkono wako una flexible. Kwa hiyo
Okay. Hop. Mimi sitoki lakini kaa hapa hapa nikipiga. Nianze na hivi.
tuanze jab jab.
Jab jab.
Oh, hiyo nataka kupiga maana yake. Maana kama anapigana anataka gani apige.
Kwa mimi siani.
Unaweza ufahamu usiame, lakini yani na mimi ndo naitengeneza akili yangu mchezo, unaona?
Okay, sawa. Sawa.
Kwa sababu mara nyingi unapokuwa sio kama umemkwepa umwache, unakuwa umkwepe ili upige.
Mwenyewe anajua kama wewe
Kwa kama umemkwepa mtu kakaa, uruhusi kupiga mgongoni, lakini una uwezo wa kupiga.
kupiga tu. Jab jab
Kwanza.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.